Kuna mambo ya kuachana na tutasemaje, pombe.
Yaseme. Ah.
Hicho ni kitu kimoja ambacho niliamua 2019 nitaachana nacho kabisa.
Mhm.
Sasa ndio ukaona mambo ime blossom hapa, manake appetite nayo ikarudi, tukajitia ndi ndi ndi.
Mm. Ah. Kuna wengi ambao wanapitia changamoto katika kuliacha. Kwako was it just like that?
Oh no, I think ilinichukua miaka 2 tangu nianze, yani nilipoamua kuwa hii kitu hii tukiendelea hivi tutaangukia pabaya.
Mm. Aha.
Kwa hivyo ni ile unajaribu una backslide, unajaribu una backslide, lakini sijaona kazi ngumu kama ile.
Aha.
Ni kazi ngumu kuhost karaoke bila wa kisha wateja wasumbua.
Kama uko sober. Eh?
Yani ni kama kwenda greener pastures vile. Yaani unajiangalia unasema jamani, nani alinidanganya mimi nikashika hii kitu?
Eh?
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Moja kwa moja kwanza karibu. Habari za muda?
Nashukuru tuko salama.
It's been a while.
Ah, niko salama pole, sija nikasema tuko watu wakaanza kufikiria mambo yao.
Ndio hayo.
It's been a while.
It is. It has been.
Naona hata speed ya utangazaji mpungua kidogo kunani?
Impungua.
Hey! Ile time ya mwisho ulikuwa unanipeleka speed kweli mpaka nasema huyu hata maji siwezi kumjibu.
Hii kasi. Basi ngoja. Sasa si ndio shughuli inaanza. Mkoko ndio kwanza unaalika maua.
Asante kwa kunikaribisha.
Umekuwa vipi shughuli zako za maisha?
Mi nimekuwa salama sana, kazi tu, kazi ndio imetushikilia sana na tunashukuru kwa sababu wakati wa corona kuna watu wengi sana wali lose job zao.
Mm. Mm. Aha.
Sisi ilitubidi tuendelee ndio tuendelee kutumbuiza watu kwenye nyumba zao.
Ah.
So ni kitu tunashukuru sana, mambo mengi yamebadilika katika maisha yetu personally.
Aha.
Lakini ni mambo mazuri.
Aha.
Mambo mazuri, personal growth muhimu.
Wewe sio mtu ambaye ni mgeni katika kuweza kupata changamoto za kupoteza kazi wakati ambapo uko juu sana. Ni kitu ambacho si kigeni kwako. Na pia kipindi cha changamoto za corona pia kilikuja na mambo mengi sana. But wewe umetoboa kuweza kujikimu na kaa vizuri sana. Wengi walienda kwa depression, wengine walipotea, lakini naona bado uko ngangari.
Asante. Ni ukweli.
Kilichokuweka mjini?
Sijui sasa kama naweza kusema history yangu hii specifically, manake wakati ama tuseme mwaka wa 2019 nilikuwa nimefanya uamuzi kuachana na kazi fulani ambayo ilikuwa nafanya ile ya karaoke, na chanzo cha kuacha kazi hiyo ni kwa sababu nilikuwa nataka ku rebrand, ku sort of take the brand to a higher level.
Mm. Mhm.
Unajua ile mambo ya kufanya karaoke unapatikana virahisi, you're very easily accessible.
Kweli. Mm.
Na sasa huku unatoa mziki wa hali ya juu, alafu huku watu wanaweza kusema ah, kama simuoni Tuesday nitamuona Wednesday, wajua.
Ah.
Sasa nikajitoa pale, lakini pia kuna mambo ya kuachana na tutasemaje, pombe.
Yaseme. Ah.
Hicho ni kitu kimoja ambacho niliamua 2019 nitaachana nacho kabisa.
Mhm.
Sasa ndio ukaona mambo ime blossom hapa, manake appetite nayo ikarudi, tukajitia ndi ndi ndi.
Mm. Ah.
Akiwa Mungu tena, unajua kuna watu wengi sana wasema ati ah, jamani huyu ni yule msichana alikuwa akiigiza kwenye Aziza, mbona ambadilika? Na watu hawaelewi. Unajua watu wanapenda kufanya ma assumptions sana. Ulizeni mtaambiwa. So kule kuachana na pombe ni kitu kilinisaidia sana.
Aha.
Na wala sisemi ati ni kitu ambacho nilikuwa napigana nacho, yani like ati alcoholism or whatever, lakini kama nilikuwa nataka ku refocus my attention, ilibidi basi yale mambo niyawache.
Eh. Aha. Aha. Uachane na pombe.
Basi nilipoachana nayo ndio milango ndi ikafunguka.
Oh, really?
Milango mingi sana. That's
Kivipi? Kwani pombe ilikuwa inazuia nini? Ilikuwa inakuzuia nini?
wajua kuna kuzuia in the physical world, alafu kuna kuzuia in the spiritual world.
Mhm. Oh, really?
Shaelewa. So you know, like basically when you drink mara nyingi sana utajikuta uko, watu wanafikiria ile inasaidia, lakini it's a depressant.
Aha.
That's what it is. It depresses you. So you always find yourself in not a very good space and a good mood and a lack of focus.
Aha. Aha.
You're never 100%.
Aha.
Sasa ile 100% ilipoingia, they talk about positive vibes and always feeling good. When you're feeling good, when you're surrounded by positivity, it attracts more positivity.
Mm. Aha.
So kujitoa kule iliniweka in a good space, in a happy place, in a more focused space, and vitu vikaanza kuja tu vyenyewe.
Okay. Aha. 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 Ah.
Manake hapo mwaka huo huo ndio nilipata kazi ya kina ya uigizaji, na hiyo ni kazi kubwa sana, manake nayo imetuweka kweli vizuri na tunashukuru.
Aha. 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 Oh, imekuweka mjini. Aha.
So yeah, that's why I feel and I look good.
So pombe unaweza kusema kwamba ilikuathiri, ndio kuna madhara ambayo mtu anapata, lakini vitu ambavyo unaweza kusema notable things ambazo zilikuaffect binafsi na kufanya maisha yako ya awali yawe tofauti na sasa, unaweza ukataja kama nini na nini?
I think kusema la kweli hiyo ndio ilikuwa kitu kikubwa sana. Wajua maisha yangu ilikuwa tofauti nilipokuwa na host karaoke, ni kazi za usiku.
Mm.
Mchana unashinda umelala, unajua unashinda unapigana na hangover, ama unatafuta the next, manake unajua leo usiku pia nitakwenda kuhost, kwa hivyo unaendelea na kesho kutwa pia, manake mimi nilikuwa kihost siku tatu in a week.
Mhm. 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 Aha. Aha. Aha.
Sasa unajikuta Tuesday ni vile vile, Wednesday ni vile vile, Thursday ni vile vile, hata ikifika Friday yani hujiwezi wewe, hutaki kufikiria mambo mengine mtu
Aha. Dawa sana. Umepombeka.
neno baya hilo.
Hey.
Wasikia, hata ukiitwa meeting unajikuta una cancel mambo mengi, ama umesahau kuwa ulikuwa unafaa kukutana na watu fulani.
Mm.
Unajua sasa kazi zinaenda zikipotea hivyo.
Aha.
Yeah, so I think hiyo ndio ilikuwa the major change in my life in 2019, na mambo yakabadilika kabisa.
Ah, do you remember any moment in your life ambapo maybe ulibwia sana pombe alafu ikapelekea labda kufanya ukafanya jambo ambalo unasema, I will not have done it. I only did it because I was drunk and I regret.
Yeah, I mean, very simple things. Tutumie for example certain locations. Kuna mahali kwingi sana ambako singeenda kama isingekuwa tunafurahia ama tunaburudika na ile kinywaji.
Mhm. Pombe. Ah.
So unajikuta like on a sober day somebody tells you, si tupitie pale, you're just, "Ah, huko siwezi kanyaga," wajua. Lakini ukishazipiga wasema, "Ah, kwani iko nini, twende mara moja," wajua.
Ah.
So isiwe ati mtu anafikiria it has to be something big that ilitokea ati, oh, ukashikana na mvulana fulani sijui.
Ah. No.
Ah, ah. Kwenda tu, yani something as simple as places you would not go.
I see. This is amazing na inagusa sana kwa sababu tatizo la pombe ni tatizo ambalo linawasibu watu wengi sana na kuna wengi ambao wanapitia changamoto katika kuliacha. Kwako was it just like that?
Oh no. I think ilinichukua miaka 2 tangu nianze, yani nilipoamua kuwa hii kitu hii tukiendelea hivi tutaangukia pabaya.
Mm. Uh-huh.
Kwa hivyo ni ile unajaribu una backslide, unajaribu una backslide, lakini kuna ile siku ambayo utajiambia enyewe kweli sasa I have to.
Uh-huh. I have to watch. Uh-huh.
Na one of the things that I did ni kujitoa kwenye zile trigger environment, na trigger environment ilikuwa karaoke mara nyingi.
Ah.
Manake nilipowacha nikaendelea kuhost for another maybe 6 months, sijaona kazi ngumu kama ile. Ni kazi ngumu kuhost karaoke bila wa kisha wateja wasumbua.
Kama uko sober. Eh?
Wateja wasumbua sana. Yaani wewe unaongea na mtu unamwambia, jamani, si umeimba sasa hivi, anakuambia hujanipatia microphone tangu saa 2 na ameimba nyimbo nne. Lakini wajua sasa ile wewe una kinywaji wewe pia wacheka cheka tu kisha muendelea.
Eh. Eh.
Lakini hosting ilipokuwa sober ilikuwa kazi ngumu sana. Kwa hivyo it took me a while, 2 years tangu nianze kusema hii kitu Mungu anijalie nitakuja kuiwacha.
Uh-huh. But pole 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 pole.
Pole pole unajikuta unaenda 2 months unarudi, unaenda 4 months unarudi, pole pole, lakini mwisho chana nayo.
Uh-huh. So, how long has it been since the last time we take alcohol?
It's been over 2 years, so 2019 August.
Ndio mara mwisho ya kuchukua kileo na kukiingiza kwenye kichwa chako.
Siku hizi naiangalia hivi ikipita juu juu.
Unatamani kama kishawishi kana
La hasha, mimi vinywaji vyangu sasa ni chai na maji, chai ya maziwa, niko sawa.
na uko sawa.
Manake let me tell you, yani ni kama kwenda greener pastures vile. Yaani unajiangalia unasema, jamani, nani alinidanganya mimi nikashika hii kitu?
Eh,
Na sisemi ni kitu kibaya, lakini ukiona inaleta changamoto katika maisha yako na zile kazi zako, achana nayo.
binafsi achana nayo. Sasa kuna points nyingi za kujifunza kutoka kwa Sanaipei, kwa sababu mbali na kwamba anakupatia mziki, mbali ya kwamba leo hii anakuzungumzia pia ama anakwenda kuzungumzia kuhusiana na EP yake, pia unapata kujifunza mawili matatu kutokana na changamoto na vitu ambavyo amevipitia yeye mwenyewe ambao labda unavipitia na unaweza kujifunza. Mtu wangu, yako mengi ya kusema, kwa hivyo usiende mbali. Hii hapa ni Mambo Mseto na ni raundi ya pili, na kama unavyojua kwamba kunao mazuri kibao. Nilikuwa nimekueleza.